Rasmi skafu, alafu baada ya hapo shughuli nyingine zitaendelea. Mtazamaji, ni kujuze tu ni wanachama Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Dar es Salaam wamejitokeza hapa kwa ajili ya kupokea sekretarieti mpya ambayo inawasili hapa katika ofisi za Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, na baada ya hapo nafikiri harakati nyingine za kufanya ziara katika mikoa mingine zitaanza. Ukumbuke kwamba ujumbe hawa walipatikana hapa hapa katika halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi iliyoketi juzi tarehe 3 katika viunga vya Ikulu jijini Dar es Salaam chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Hakika ni wajumbe wako pale, shughuli inaendelea ya kumvisha skafu mgeni rasmi. Naam, naona pale naibu katibu mkuu Tanzania Bara John Mongella akivishwa ile skafu pale. Kabla ya uteuzi huu John Mongella, utakumbuka yeye alikuwa mkuu wa mkoa wa Arusha na nafasi ambayo sasa kule Arusha imekwenda kuchukuliwa na aliyekuwa katibu wa NEC itikadi na uenezi Comrade Paul Christian Makonda. Hivi ndivyo ambavyo Chama cha Mapinduzi kinajipanga, na ukizingatia mwaka huu Tanzania inakwenda kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa, na Chama cha Mapinduzi kama chama cha siasa lazima kijitengeneze na lazima kijipange ili kuelekea kwamba kinakwenda kupata ushindi katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Na pale pembeni namuona mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, huyu si mwingine ni Abasi Zuberi Mtemvu, yuko pale, lakini bwana Ali Bananga yeye ni katibu mwenezi wa CCM mkoa wa Dar es Salaam wako pale. Muda si mrefu mtazamaji, wajumbe wa sekretarieti mpya wataingia hapo, lakini pia vile vile namuona bwana Shabani Mchachu, huyu ni katibu mwenezi wa wilaya ya Ubungo, naye si hajabaki nyuma, yuko katika viunga hivi kwa ajili ya kushuhudia mapokezi ya sekretarieti mpya ikiwasili hapa katika viunga vya ofisi za CCM mkoa wa Dar es Salaam. Naam, kwa hiyo ni jambo ambalo la kupendezesha na la kuvutia kabisa. Hakika viunga hivi vimepambwa kama jinsi unavyoona. Wanachama Chama cha Mapinduzi wamehanikiza viwanja hivi kwa ajili ya mapokezi ya sekretarieti mpya ambayo imewasili hapa kwa ajili ya kuweza kutambulishwa, na baada ya hapo ratiba nyingine zinaendelea. Mtazamaji wa Channel 10, kilicho bora kabisa, tunaendelea kukujuza kila kitu kinachotokea katika ofisi hizi za mkoa hapa Lumumba jijini Dar es Salaam katika shughuli ya mapokezi ya sekretarieti mpya. Hawa ni safu, ni timu ambayo imepatikana juzi katika kikao cha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi baada ya kufanyiwa uteuzi pale Ikulu. Naam, kama jinsi unavyoona hawa ni vijana wa skauti wakipiga gwaride hapa kuashiria kuwapokea wajumbe. Naam, hawa sasa wanaingia kwa ajili ya kwenda kuketi moja kwa moja pale na shughuli zitakuwa zinaanza. Namwona katibu wa CCM mkoa wa Dar es Salaam mzee wangu Adam Ngalawa yuko pale. Viongozi wanafahamiana hapo na kutambulishana. Hakika shughuli ndio imeanza namna hiyo, mtazamaji wa Channel 10, kilicho bora kabisa. Hiyo ndio safu ambayo inakwenda kutambulishwa hapo muda si mrefu, na baadaye kwa mujibu wa ratiba watapata fursa ya kuweza kuzungumza. Kila kiongozi, wajumbe wote wa secretariat watazungumza hapo kwa ajili ya kuelekea kwenye taratibu nyingine za kichama. Mtazamaji, Chama cha Mapinduzi ni katika vyama vikongwe katika bara la Afrika. Ni chama ambacho huwa kinakwenda kulingana na mazingira yaliyopo, huwa kinakwenda kisayansi. Ni chama ambacho kinabadilika kulingana na hali na mazingira, na ndio kwa maana unaona pale ambapo chama kinaona kiongozi mmoja ama mwingine hajafanya kazi yake sawa sawa, basi akisitu kumweka pembeni, na baada ya hapo wanateuliwa viongozi wengine. Nia ni moja tu, kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika lengo la mafanikio. Na tunaposema kwamba kinajiendesha kisiasa, tunaona kabisa kwamba Chama cha Mapinduzi hivi sasa kimekwisha toka kwenye mfumo wa kadi zao za zamani za makaratasi, na sasa